الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tuziregesheni shukrani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyetukusanya hapa. Huu si ujanja wetu wala huu si uhodari wetu, na katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mjanja wala hakuna hodari. Sote tuko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile Mwenyezi Mungu anavyotupangia ndivyo itakavyokuwa, sawa tuwe ni wajanja au sawa tuwe si wajanja, mipango ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayokuwa. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutukusanya hapa. Hapa tulipoketi, ndugu zangu, tuna mashughuli mingi ambayo tumeacha, na kama hatuna shughuli pia kule kuketi nyumbani tukaangalia habari tukajua yanayoendelea ni shughuli kamili. Lakini tumeacha hayo na mengineo. Tumesema tutajumuika hapa msikitini kwa lengo la kupata mawili matatu miongoni mwa chakula cha roho, kufunguana macho ndugu zangu katika mambo ambayo yanatunufaisha sisi wenyewe hapa duniani na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tuko katika nyumba tukufu, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kilichotuweka hapa ni kitu kitukufu. Tuko hapa kwa ajili ya kufundishana yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika kitabu chake, katika sunna zake na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika jamii, katika mambo ambayo kwenye jamii tunakutana nayo sana, na jambo lenyewe ni muhimu kiasi kikubwa, ni jambo lijulikanalo kwa jina la ndoa. Yaani ndoa ni katika mambo ambayo kila siku kwenye jamii tunakutana nayo, ni katika mambo ambayo tunayafanya mara kwa mara, na wala hakuna dharura ya kuzungumziwa suala la ndoa kwamba ndoa ni sunna ama ni lazima, ndoa hukumu yake ni ipi. Hakuna dharura, kwa sababu sote tunajua kwamba ndoa ni sunna miongoni mwa sunna alizotuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kuna kuja swali moja muhimu sana. Hii ndoa pamoja na kuwa twaijua na ni katika sunna za Mtume, umuhimu wake ni upi? Umuhimu wa ndoa ni upi? Hili ni swali muhimu ndugu zangu. Lakini kabla tujaribu kuelezea nini umuhimu wa ndoa, kwanza pia tujaribu kujiuliza ndoa ni nini. Isije ikawa mimi ninavyoielewa ndoa ni tofauti na huyu na yule na yule wanavyoielewa ndoa, kwa sababu leo katika jamii zetu tumefikia mahala ndoa zimekuwa zaonekana ni kama mchezo tu.
Unaweza wakati wowote ukijisikia ukaingia na wakati wowote ukijisikia ukatoka. Tumefikia mahali ndoa zaonekana kama ni biashara, ni chumo la mtu kujichumia mali. Mwanamke akitaka ajiingize katika ndoa, akishapata yale mali anayoyataka kwa ule mwanamume ajitoe. Yani imefanywa kama ndoa ni kitu kitega uchumi ambacho ukikipata kinakuletea utajiri, ukikipata kinakuondoshea matatizo ya hapa duniani, kinakutengenezea maisha. Sasa huenda tunavyoielewa sisi ndoa na anavyoielewa mwingine ni tofauti. Kwa hiyo kabla ya kuelezea nini umuhimu wa ndoa, kwanza ndoa yenyewe ni nini? Naam, ndoa kama wanavyoelezea ulamai, wanasema miongoni mwao akiwa ad-Doktor Muhammad Bakr Ismail asema kwamba ndoa ni kifungu ambacho yubihu likulli min az-zawjaini al-istimtaa bil-akhar. Ndoa ni kifungu pekee ambacho kinahalalisha kila mmoja katika mume na mke, kinamhalalishia kustarehe na mwenzake. Yani mume anakuwa anahalalishiwa kustarehe na ule mwanamke, na ule mwanamke anahalalishiwa kustarehe na ule mwanamume. Na kabla ya hapo ilikuwa ni haramu kustarehe wao wawili, ilikuwa ni haramu wakikutana, wanaandikiwa dhambi nyingi sana. Kwa ajili ya kifungu hicho kinachoitwa annikahu ama azawaju, ikawa hichi kifungu kimeondosha ule uharamu. Sasa imekuwa mume yuwaweza kustarehe na ule mke, imekuwa mke yuwaweza kustarehe na ule mume kwa ajili ya kile kifungu cha ndoa kilichopatikana. Na katika vifungu vyote ambavyo viko vya kuuziana, vya kumiliki, vya kunini, kifungu kitakatifu na kifungu kitukufu cha kipekee ni ndoa. Hakuna kifungu kizuri ambacho kimetakaswa kama kifungu cha nini, ndugu zangu? Cha ndoa. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua ile ndoa nzima ameifananisha na nguo. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, katika kuielezea ndoa, asema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Munapooana mukawa kitu kimoja, wanawake wanakuwa ni sawa na vazi kwa wanaume, na wanaume wanakuwa ni sawa na vazi kwa wanawake. Na inajulikana kwamba vazi ni kitu chenye kustiri, sio? Yaani ukiwa umevaa vazi lako ni tofauti na ambaye hakuvaa. Wewe utaambua umestirika ama umejistiri. Yule ambaye hana vazi huambiwa hajastirika, yuko uchi. Mwenyezi Mungu ameifanya ndoa sawa na vazi. Maana yake aliyeoa, aliyekifikia hichi kifungu kitakatifu ni kama mtu aliyejistiri kwa kuvaa, na ambaye bado ni kama ambaye hajajistiri kwa kuvaa, hivyo yuko uchi mpaka atakapoingia kwenye kifungu hichi, na yeye ndo atakuwa amestirika kama alooa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sehemu nyingine katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu akaita ndoa almithaqul ghalidh. Almithaqul ghalidh ni ile ahadi nzito kabisa kushinda ahadi zote. Mwenyezi Mungu azungumza katika Suratun Nisa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Mwenyezi Mungu auliza, mtakapoamua nyinyi waume kubadilisha mke, Mwenyezi Mungu asema mume, ikawa wewe na mkeo maisha sasa hayawezi kuendelea, kwa sababu kuna mahali ikifika munalazimishana kuishi, na mkilazimishana lolote linaweza tokea, mmoja akamdhuru mwenzake ama maafa mbalimbali. Sasa ikifika mahali mume ataka aoe mke mwingine, Mwenyezi Mungu asema yule mke wa kwanza Kama ushampatia mahari yake, wa ataitum ihdahunna qintara, mumempa mali nyingi. Qintar ni ule mkusanyiko madumbiso ya mali umempa yule mke. Mungu asema fala ta'khudhu minhu shay'a, usitoe kitu katika ile mali ukasema situshachana, hii mali nilimpa kwa sababu tuko pamoja, hivi sasa tushatengana, mali ya nini? Naitwa mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina, mwataka mchukue kiuzushi tu, mwataka mchukue kimadhambi tu ya wazi. La, msichukue, waachieni wake ile mali mliokuwa mumewapa. Kisha aya mbele Mwenyezi Mungu akasema wa kaifa ta'khudhunahu, mutaitwa vipi hiyo mali? Waqad afdha ba'dukum ila ba'dhin, na mulikuwa mumesha kutana baadhi yenu na baadhi nyingine, mumesha tegemezeana siri zenu. Wewe mke na yule mume mulikuwa mumekuwa kitu kimoja. Amefikia mahali yule mke kukuonesha wewe mumewe sehemu katika mwili wake, sehemu ambazo mamake alomzaa na babake hawazioni, sehemu ambazo ndugu zake na madada zake ambao ni karibu kukuliko wewe hawazioni. Lakini kwa sababu ile al-ifla, mumekuwa kitu kimoja, ukafikia daraja hizo. Leo hii wataka kuzichukua zile mali. Mwenyezi Mungu asema mtazichukua vipi na mumefikia katika daraja hii ya al-ifla? Kisha mwisho akamaliza wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, mtaichukua vipi mali na wale wanawake walikuwa wamechukua kwenu nyinyi ahadi kubwa, ahadi nzito. Na noni pale ulipoambiwa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ile ni ahadi ile, ishini kwa wema, na kukitokea dharura ya kutengana pia iwe ni dharura ama ni kutengana kwa wema. Nyinyi mulikuwa pamoja kwa wema, leo hii kuachana imekuwaje hamwachani kwa wema? Ambapo na hii ni katika mambo ambayo ni muhimu yazungumziwe. Hata tutaiomba kamati inayopanga darsa hizi pia insha Allah Taala ipange masala haya. Ni kwa nini leo hii hakuna nyumba ambayo yavunjika ama ndoa ambayo yavunjika ila huvunjika kwa uovu? Wakati kuoana tunaoana kwa wema, lakini hebu vuta kumbukumbu zako wewe, ni nyumba ipi ambayo ilivunjika kwa wema? Yaani kuna kipi kinachoendelea mpaka kuachana? Lazima iwe ni ugomvi, lazima iwe ni vita, lazima iwe ni watu kutukanana. Kitu gani kimepelekea hapo? Lakini haya ni masala mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa katika Qur'ani, ameiita kwamba wakati mwingine ameita ni vazi, wakati mwingine ameita ni ahadi nzito. Manake ni kitu ambacho hakina machezo ndani yake. Ukishakubali kifungu hichi cha ndoa, jua uko katika jambo zito. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni kitu ambacho ama kifungu ambacho kinamhalalishia mume kustarehe na mwanamke na mke kustarehe na mwanamume, pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea. Inaleta haki za kurithishana, inaleta haki ambazo mume ni lazima amfanyie mke, mke amfanyie mume, na mengineo kadha wa kadha ambayo huletwa na ndoa. Sasa katika maneno mashairi yaliyotungwa, mmoja katika ulama wetu As-Sayyid Ahmad Ahmadul Badawi ameandika akasema katika kasida yake ya kuelezea ndoa kwa Kiarabu, akasema sururuhu lahdhatun, furaha ya ndoa ni lahdha moja, yaani kama kusema ni dakika hii moja ndio furaha yake. Kisha baada ya hapo ni makero na ni dhiki ambazo hufuatia. Furaha ya ndoa ni dakika moja tu, ama ni muda mchache, lahdha. Na naam, wengi wetu tuko katika kifungu hichi kitakatifu, utaona kwamba furaha ya ndoa takriban huwa ni ndogo kuliko zile dhiki na kero ambazo ni za ndoa. Lakini ukimwona mtu pamoja na kero zote za ndoa, pamoja na dhiki zote za ndoa na taabu, Labda yuwapelekwa mbio na mkewe, ama kazi hana, lakini yule mke hamwachi, mpaka wajiuliza yule mbona yuataabika namna ile, amejiona kazi hana, mambo yameharibika, si amregeshe mtoto wa watu kwao, lakini mwenyewe anaye, yuwapanda naye na kushuka naye. Kimwona mtu ameshikilia pamoja na matatizo anayomfika ya ndoa, basi ujue huyu mtu anaujua ule umuhimu wa ndoa na anajua ule uzito wa ndoa. Ni kama vile tunavyopiga mfano kwamba mkono wako ukinajisika huwa wenda kufanya nini? Enda kuosha, wausafisha, waendelea kuutumia, haukati ukauondoa. Ndio mfano wa ile ndoa. Mambo yakiwa mepesi ni hapo hapo, na mambo yakiwa mazito pia ni hapo hapo. Na kadri unavyoweza kustahimilia matatizo ndio kadri ambavyo waonesha wewe wajua ule umuhimu wa ndoa. Na kulingana na tunaoyashuhudia leo, ndugu zangu, leo twashuhudia mambo kadha wa kadha. Twashuhudia maovu yalivyoenea, twashuhudia namna ambavyo vijana hawataki kuoa, twashuhudia mabanati nyumbani huketi mpaka wakafikia hadi ambayo yani wamefikia daraja ambayo hata ule wanawali pia wameupita, manake wamepevuka zaidi ya inavyotakikana. Wenye kuwaoa wako wapi? Kulingana na haya tunayoyashuhudia, ndugu zangu, ni dharura tuelezane machache kuhusu umuhimu wa ndoa ili mtu aweze kukaa na kujua kuwa ninapokisongelea kifungu hichi, mimi nasongelea jambo tukufu, nasongelea kitu ambacho kinanipa nini katika dini na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ndugu zangu, ambalo linaonesha umuhimu na uzito wa ndoa ni kwamba unapoamua kwamba mimi sasa nataka kuoa, mimi nataka kuingia katika kifungu hichi, wakati ule huwa umebainisha na umeshaelezea kwa vitendo vyako kwamba wewe wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ukimwona mtu yuko tayari kuoa, amesha kuelezea na kueleza kuna kwa maneno na kueleza kuna kwa vitendo. Amekuelezea kwa vitendo vyake kuwa yeye ni mtiifu, yuamtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na yuamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwani aliyetuamrisha tuoe kwanza ni Mwenyezi Mungu, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia akatuamrisha tuoe. Hivyo ukioa wewe utakuwa umemtii mtume na umemtii nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wewe ni mtiifu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, anatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Oeni. Hiyo fankihu maana yake oeni. Anayetuamrisha tuoe ni nani? Mwenyezi Mungu. Ukitoka wewe nda kuoa, umemtii nani hapo? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeonesha wewe ni mtiifu. Bali Mwenyezi Mungu katika aya hii ambayo sote twaijua, hata mtoto mdogo yuaijua, Mwenyezi Mungu ametutaka tuoe wawili, tuoe wangapi? Watatu. Na tukiwa na uwezo zaidi na tuweza kufanya uadilifu, tuoe mpaka wangapi? Wanne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Mwenyezi Mungu ikiwa hatutaka tufikishe mpaka wanne, ni kwamba jambo hili ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu. Na anayelifanya na akazidisha akafika mpaka hao wanne ni mtiifu zaidi kuliko yule aliyokoma watatu, na mwenye watatu ni mtiifu zaidi kuliko yule aliyokoma wawili, na mwenye wawili ni mtiifu zaidi kuliko aliyokoma mmoja, na mwenye mmoja ni mtiifu zaidi kuliko ambaye hajaoa kabisa, hajamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu atueleza katika aya zingine, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu anatuambia waozesheni wajane. Pale nyuma tumeambiwa oeni sisi wanaume. Sehemu hii nyingine Mwenyezi Mungu awaambia wale wasimamizi wa majumba, mababa, mandugu, wa ankihul ayama, waozesheni wale wajane, watafutieni wake. Ikiwa ni mume ambaye ni mjane alifiliwa na mke, mtafutieni mke mumozeshe. Na ikiwa ni mke alifiliwa na mume ama hana mume, mtafutieni mume mmozeshe. Hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waozesheni wale wajane, na mukiogopea kwamba wasije wakapata ufukara wakapata umaskini, Mwenyezi Mungu asema waozesheni. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yeye atawakwasia kwa uwezo wake, atawapa riziki, atawafungulia maisha, na Mwenyezi Mungu wasi'un alim, atawafungulia katika maisha yao. Kwa hiyo ukimchukua msichana wako ukamuoza, au alikuwa ni mjane hana mume ukamtafutia mume ukamuoza, huo umemtii nani aliyotuambia tuwaozeshe? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu, binti yake Hafsa alipofiliwa na mumewe, binti yake tu alitoka yeye kumtafutia mume baada ya kumaliza eda, akafikiria binti yangu nimuozeshe nani? Akaona wacha nimfuate kwanza Sayyiduna Uthman. Akamfuata Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akamjibu kwamba mimi bana. Akawafuata aliyowafuata, mwisho akafika kwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, anamtafutia binti yake mume. Ndio hiyo wa ankihul ayama, waozesheni. Akifika kwa Sayyidina Bakar akamwambia Hafsa amemaliza eda lake, na mimi nimeona nije nikufuate wewe nikueleze, kwa sababu kila ukimtafutia mwana binti yako mume bora ni bora zaidi kuliko umwache atafute mwenyewe, yeye hajui kutofautisha bora na asiyekuwa bora. Alipofika kwa Saidina Bakar, Saidina Bakar akamwangalia tu namna hii, bana, binti yangu amemaliza eda. Saidina Bakar amwangalia, amemaliza eda binti yangu, amwangalia. Saidina Umar asema katika wote alioniudhi ni Saidina Bakar. Kama hamtaki si aseme tu simtaki, na kama mwenyewe hana haja ya kuoa si aseme tu sina haja ya kuoa. Mimi namuelezea niangalia tu. Asema nikaondoka mbele yake na nimepata kitu katika moyo wangu. Kwa nini Abubakar hakunijibu kitu na wenzake wamenijibu? Sema baada ya muda kupita, mara nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniita yeye Mtume, anaambia Umar, nataka uniozeshe binti yako Hafsa. Allahumma salli sallim alaihi wa ala alihi. Nataka unioze binti yako nani? Hafsa. Baada ya Sayyiduna Umar kumwoza Hafsa, Sayyidina Bakar akamfuata yeye Sayyidina Umar akamwambia, mimi najua kwamba siku ile wewe uliudhika. Sayyidina Umar anambia, mpaka sasa bado mimi sijafurahi, kwa nini hukunijibu kitu? Sayyidina Bakar amwambia, ni kwa sababu nilikuwa nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaja. Nilimsikia Mtume akimtaja kwamba anaonia ya kuja kumuoa binti yako, na mimi sikupenda kuitoa siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ningekwambia Mtume yuaja, nishatoa siri yake na mwenyewe hakuniambia niseme. Kwa hiyo nikawa siwezi kukwambia kwamba ataolewa na Mtume, wala siwezi kukwambia mimi simtaki, siwezi kukujibu kitu chochote. Nikikwambia simtaki ni kama nimesema, yani nimesema neno ambalo linaweza likamuudhi mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atamuoa mbeleni. Kaona nyamaze tu. Kwa hiyo sikukwambia kwa sababu simtaki, ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yeye yuaja kuubisha mlango wako kumuoa binti yako. Kwa hiyo tunapooa, kitu cha kwanza huwa twaonesha kwamba twamtii Mwenyezi Mungu sisi na twamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume mwenyewe ndiye aliyetuonesha mfano wa kwanza kwamba yeye ameoa, yeye Mtume amezaa, kama kutufundisha sisi kuwa na nyinyi umma wangu munatakiwa muoe, muzae. Niangalieni mimi jinsi gani ambavyo nimeziangalia familia na nyinyi muangalie. Niliishi vipi na wake zangu na nyinyi muishi nao.
Itakuwa wamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbali na kuwa hadithi mbalimbali yeye mwenyewe Mtume ametutaka tuoe. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wijaun. Mtume anatuambia mabarobaro hapo, anatueleza sisi vijana mabarobaro, anayeweza baa, man istata'a minkumul baa. Albaa ni kilma ambacho ni jamia shami, lakini imekusanya maana nyingi. Waweza kumwangalia mke, waweza kumlisha, waweza kumpatia haki zake za kindoa, waweza kutimiza kila kitu, uko kikamilifu kila kitu. Mtume asema faliyatazawaj, afanye nini mtu huyo? Aoe. Aoe ni amri ama si amri? Ni amri. Kwa hiyo wewe barobaro unapokwenda kuoa wathibitisha kwamba watui amri ya nani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu nyingine mtume ametuambia katika hadithi, idha khataba ilaykum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kubisha mlango wako anataka kumposa binti yako, mtu ambaye dini yake na tabia yake umeziridhia, muozeshe binti yako, muozeshe. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo tumejaribu kuitaja ndugu zangu ni kwamba tunapoamua kuingia katika kifungu cha ndoa huwa twathibitisha kuwa sisi twamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye aliyetuamrisha hilo, na twamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu na mtume ametuamrisha hilo. Kinyume chake, ambaye hataki kuoa huwa huyu amethibitisha kwa vitendo vyake kwamba yeye hamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kuna hutaki kuoa kwa sababu za kimsingi, na kuna sitaki kuoa tu kwa sababu nieneze ufisadi na uharibifu katika majumba ya watu. Na kuna watu wameumbwa namna hii, ye kuoa hataki na uwezo wa kuoa anao, kuoa hataki, lakini kumweka mwanamke kinyumba yuko tayari. Na mitaani kwetu mambo haya yameenea sana, kuwekana vinyumba, kumchukua mwanamke kuja kukaa naye mwaka miaka miwili kisha umuondoshe, mwezi miezi miwili umuondoshe. Wengine huishi mpaka wakazeeka, wamekuwa watu wazima na hawajawaza kuoana. Ya karibia Ramadhani wapigiwa simu, ustadh, kuna watu wataka kuozeshwa lakini wana watoto watano, wameishi mpaka majirani ndio wamewaambia kama mtaendelea kwa style hii hamtaki kuona, na ni Waislamu, basi huu mtaa gureni, ama mwenye nyumba anawaambia nyumba yangu tokeni. Sasa tutafanyaje? Ndio haya, tumtafuteni ustadhi aje atuozeshe ili tusitolewe katika nyumba na tusifukuzwe katika mtaa. Yako haya ya kuwekana vinyumba na tunayajua na yameenea, na si ajabu lau tutataka kuangalia percentage ya jambo hili katika 100% tutapata katika sisi Waislamu wale ambao wanaekana katika nyumba bila kuoana, tunaweza tukapata wanafika 10 ama 20%. Wanaweza kuwa wanafika. Kabla hatujenda dini zingine, tuangalie na hizo dini zingine na wao waliooana na ambao hawajaoana wanaoishi pamoja percentage ngapi? Sisi kwanza tuweza tukapata 10 ama 20% inaweza kufika watu ambao hawajaoana lakini wanaishi pamoja. Na hili jambo kama liko katika mtaa linaleta athari kubwa na mbaya sana. Mbaya. Ni dharura likanywe, likemewe, lakini kwa njia mzuri, njia ambayo haitowafanya waendelee katika lile walionalo. Kwa ajili kuna watu ukiwafuata kuwaambia ukweli pia hufanya ni mzozo, wakafanya kwamba maadamu ametuambia sasa ndo hatufanyi, tumuoneshe. Sasa kwa ile njia nzuri ya hikma ambayo itafanya mtu arudi nyuma na aingie katika njia ya sheria ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyoiamrisha. Kwa hiyo kuoa ni utiifu, tunamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ndugu zangu ambalo tukilifanya ni miongoni mwa kuthibitisha umuhimu wa ndoa.
Mbali na kuwa umuhimu wa kwanza ni kuwa twamtii Mungu, umuhimu wa pili ni kuwa twafuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukioa tunaifuata sunna ya mtume na sunna za mitume wengine. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia, walaqad arsalna min qablika walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Tuliwahi kutumiliza mitume kabla yako, anaambiwa Mtume Muhammad, wewe si wa kwanza. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kabla yako tumeleta mitume na hao mitume tuliwapa wake na watoto, tuliwapa. Maana yake hao mitume walioa ama hawakuoa? Walioa. Ndiyo maana wakapata nini? Watoto. Na wewe Mtume Muhammad unapowaamrisha umma wako kuoa, wajue wakifuata hilo, kwanza wamefuata sunna yako, pili wamefuata sunna za mitume waliokuwa kabla yako, ambao ni mitume wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi imethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hivi. Mtume amesema arba'un min sunanil mursalina, mambo manne yalikuwa ni sunna za mitume. Mitume manake yote ya Mwenyezi Mungu, mambo manne haya ni sunna yao. Kwanza at-ta'atturu, mitume wote wa Mungu wakipenda kujitia manukato, kunukia harufu nzuri. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu, ukipenda manukato, wapenda kitu ambacho kikipendwa na mitume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'atturu wanikahu, na kuoa. Mitume wa Mwenyezi Mungu wakipenda kuoa, hawakuwa wakifanya kinyume cha kuoa, walikuwa wakioa wakiwa halali. Kisha Mtume asema wasiwaku walkhitan, na mitume wa Mwenyezi Mungu akipenda kupiga msuwaki na kutahiri. Hizi ni sunna za mitume, kujipaka manukato, kuoa, kupiga mswaki na kutahiri ni miongoni mwa sunna za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo manne haya. Ndio ile siku wale watu watatu walipokwenda nyumbani kwa Mtume wakabisha. Wakiingia wakauliza, tunataka tujue Mtume anapokuwa hapa ndani nyumbani kwake sana sana yuwafanya nini? Wataka wajue kazi za Mtume akiwa nyumbani. Labda kila wakati akiketi ana tasbihi, ama kila wakati akiketi asoma Qur'ani. Yeye ni kila akiketi nyumbani kwake yeye ni mauradi, ni maadhkar, ni matasbih, yuko katika ibada yeye kila wakati. Walipouliza wakaambiwa, Mtume akiwa nyumbani yakunu fi mihnati ahlihi, huwa akisaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Kuna hapa mahala pataka kufanywa hivi, Mtume yuwafanya, hichi ataka kukatwa, Mtume yuwakata, hichi ataka kugurishwa kilete hapa, Mtume yuwaleta. Ule usaidizi mdogo mdogo wa nyumbani Mtume akiufanya. Wale watu watatu wakaambiana, lakini tutamfikaje? Tusishtuke, tumeambiwa yafanya kazi za nyumbani na sisi tukachukua advantage, na sisi tukiwa majumbani kwetu kufanya kazi za nyumbani, sisi lazima tuongeze kitu bana, kwa sababu yeye liyaghfira Allahu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yeye tayari kuna madhambi alishafutiwa. Mtume amepewa ofa, sisi hatujapewa. Kwa hiyo tusichukue advantage kwamba na sisi tukienda majumbani kwetu tukawa tunataka kusaidia kazi, tutafuteni kitu tufanye na sisi ambao kitatuongezea daraja. Yule ni mtume, tujifananishe naye. Yule mmoja akafikiria akasema, basi mimi kuanzia leo nitakuwa silali usiku, mimi usiku mzima niko katika ibada. Mmoja akasema siku mzima na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine akamwambia, wewe ikiwa utakuwa usiku mzima ufanye ibada, basi mimi kuanzia leo nitakuwa nafunga tu, mimi kila siku ninasaumu, sili hata siku moja. Yule mwingine akasema, na mimi kuanzia leo sitaki tena kuoa, taishi mimi bila kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaelezwa, akaambiwa, Rasulullah, kuna maneno yamepitika hapa. Mmoja akasema hivi. Mtume akaingia msikitini akauliza, aina nafaru thalatha, wako wapi wale watu watatu? Wakajitokeza, ni sisi ya Rasulullah. Mtume akawaambia, sikizeni, ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, mimi ndio mcha Mungu kuliko nyote, hakuna anayenifika mimi kwa ucha Mungu, Lakini mimi Mtume ambia, lakini asumu wa uftiru, mimi nafunga na kuna siku zingine nala. Kama kumjibu ule ambaye amesema kwamba atafunga milele, kwamba ukitaka kufuata sunna ya Mtume siku zingine funga, siku nyingine kula. Mtume akasema wa usalli wa arqudu, siku zingine naamka usiku na swali, siku zingine nalala. Kama kumwambia yule aliyesema usiku mzima atasimama kwamba huo si mwendo wangu, siku zingine ni ulale, siku zingine ni uamke tahajjud, huwezi amka milele. Kisha Mtume akasema wa atazawwaju nisa, na mimi naoa. Mambo matatu yote Mtume akawapinga. Mimi nafunga, siku zingine nala, naamka usiku, siku zingine nalala, na naoa, kama kumwambia yule aliyosema yeye hatooa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faman raghiba an sunnati falaisa minni, huo ndio mwendo wangu, ambaye hautaki mwendo huu, huyu si katika wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokwenda kuoa huwa tunaonesha kuwa tunaifuata sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha jambo la tatu, sisi tumeumbwa na hisia, sisi tumeumbwa na matamanio. Tunatamani hata kama tunaficha, lakini sisi ni wanadamu, tunatamani. Wakati tukitamani, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakutuacha matamanio yetu yatupeleke atakavyo, pana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwenendo mzuri ambao utashibisha matamanio yetu, utashibisha miili yetu, utashibisha mikono yetu. Miili itakuwa haitaki tena kitu chingine, mikono haitaki kushika vitu vingine, itashibisha macho. Macho yetu itakuwa hayataki kutizama tena vitu vya haram. Yani Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo kamili wa kuchunga kwamba hizi hisia tulizoumbwa nazo na shahwa tuwe tutakwenda kuziweka mahala pazuri ambapo patakuwa pamridhisha Mwenyezi Mungu, na mahala hapo ndoa. Ni ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ile hadithi mzuri ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume amesema innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan, mwanamke akikupa uso namna hii anakupa uso katika sura ya shaytan. Yeye si shaytan ha? Lakini anaandamwa na shaytan. Kwa hiyo kuna shaytan wakati ule huwa yuwa kuingia wewe. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dami, anakuzurura shaytan kama damu inavyokuzunguka katika mwili. Ana uwezo wa kukutatiza na kukutilia fitna na kukuchanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya siku alipokuwa akimsindikiza mkewe. Amsindikiza mkewe njiani katika giza, katokea masahaba wawili. Wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuafuatana na mwanamke, na hawajajua ni mke wa Mtume. Na mwenyewe alikuwa amejiachilia kidogo, yani hakujifunika uso nini, sababu yuko na mumewe na ni kwenye giza. Kukitokea masahaba wawili akajifunika finika, wale masahaba wakaona, tumemtatiza Mtume sisi. Ziko fikra hizo, tusingepita njia hii. Huenda wangeliingiwa na fikra mbaya, shetani angeliwaingia awaambie, mmemwona mtume wenu leo? Mmemwona alikuwa yarusha mistari. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopita wale mabwana akawaita, akamwambia, hey, ala rislikum, ngojeni ngojeni, njoni njoni. Kisha akamwambia, innaha Safia bintu Huyayyin, mwangalieni ni mke wangu Sofia huyu. Akamwambia haya. Wakaanza, ya Rasulullah, hatuna shaka na wewe, sisi twakuamini bana Rasulullah, mbona una? Mtume akamwambia, la, hapa masala si ya kuaminiana, masala hapa ni sheitani. Masala hapa nani? Sheitani. Sheitani ataingia baadaye awatietie maneno na fikra katika moyo mpaka mkose uaminifu wa kumwamini mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa muangalieni ni mke wangu. Kisha hakuambia tu ni Sofia, amemtajia mpaka jina la babake. Maana yake wasije kaondoka pia akasema ni Sofia mwingine. Ni Sofia mke wangu bintu Huyayyin. Kwa sababu sheitani ana kazi kubwa, Anaweza kuifanya akakutia wasiwasi. Sasa yule mwanamke anapotoka nyumbani huandamwa na sheitani. Katika hadithi hii ya sahihi ya Abu Huraira iliyopokewa na Imam Muslim na maimamu wengine, mwanamke sheitani ikiwa yamfuata wewe, ukielekeana naye namna hii, huwa yule sheitani yaifanya ile kazi yake, na akikupa mgongo pia yule mwanamke bado ile sheitani yaendelea kazi yake, mfuate, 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 usikubali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, basi yoyote katika nyinyi ambaye ataona kitu nje kimbabaishe, watembea ukakutana na mwanamke akakuzuzua mpaka ukahisi mzunguko wako wa damu katika mwili pia umechafuka, damu haiendi tena vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia akasema, falyati ahlahu, rudi nyumbani kwa mke wako, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, hiyo itakuondoshea ile dhiki na kero ambayo ulikuwa umeipata katika moyo iliyosababishwa na ule mwanamke wa barabarani. Yani Mtume anatubainishia kuwa sisi tuna matamanio, na tunapotembea barabarani tunaweza tukaona macho yetu yakazuzuka, yakafanya mwili na akili zote zikachanganyikana. Tukiona namna hiyo tusibabaike, matamanio yetu tuyaregeshe wapi? Nyumbani kwa wake zetu wa halali. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, na mimi naamini sote twaona. Sasa swali pia zuri kwa wale ambao huwa hawataki kuoa, wakiona wao huenda wapi? Ikiwa Mtume ametuambia ukiona rudi nyumbani kwa nani? Kwa mke wako wa halali. Huyo mke wewe humtaki, ukiona wenda wapi? Ndio tu ikawa ni dharura tuelezane umuhimu wa ndoa ili sote tuepukane na majanga haya, tuepukane na haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ile litaskunu ilaiha maana yake mutulie, mupate umakini. Kutulia ni kwamba mwili wako unatulia kwa yule mke, macho yako yanatulia, akili yako anaituliza, kila kitu chako yule mke anakituliza, kwa sababu uko katika kifungu muhimu wewe. Kwa hiyo miongoni mwa kuthibitisha kwamba ndoa ni kitu muhimu katika jamii zetu ni kwamba tunaweza kutekeleza matamanio yetu na shahwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo. Kisha jambo la nne, ndugu zangu, na tunataka tubainishe mambo matano peke yake tufunge muhadhara huu. Jambo la nne ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi zake, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, oaneni muwe wengi. Angalia haya maneno ya Mtume, oaneni muwe wengi, kama ishara ya kuwa njia pekee ya kujenga kizazi na kujenga familia inatokana na nini? Ndoa. Kwa sababu Mtume hakutupa njia nyingine ya kuwa wingi sisi ila tufanye nini? Tuoane. Anayetafuta uwingi wa familia, anayetafuta uwingi wa kizazi chake kwa njia nyingine isiyokuwa ndoa, huyu bado hajafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njia ya kuzidisha kizazi ni moja tu, nayo ni ndoa, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi. Isome hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud na al-Imamu An-Nasai ya Ma'qal ibn Yasar. Anaelezea huyu sahaba, anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu siku moja alikuja kwa Mtume katika masahaba. Alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, asabtu mra'atan dhata hasabin wa mansibin wa mal, mimi nimepata mwanamke mwenye hishma, mwenye cheo, mwenye mali, nimepata mwanamke huyo. Kisha akamwambia Mtume, illa annaha la talidu, tatizo ni kwamba huyu mwanamke hazai, lakini mali anazo, cheo anacho, kila kitu mwanamke huyu anacho, hazai tu. Kisha yule sahaba akamuuliza Mtume, afa atazawajuha ya Rasulullah, nkamuoe? Anamtaka ushauri Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia usimuoe, kwa sababu lengo la kuoana Mtume ametuambia tanakahu takthuru, huyo hazai.
Yule sahaba lakini amechanganyikiwa, hakutosheka kuambiwa siku ya kwanza usimuoe, akarudi siku ya pili akamwambia tena, ya Rasulullah, mimi nimepata mwanamke ana kadhaa na kadhaa lakini hazai, je muoe? Amerudi siku ya pili, Mtume akamwambia tena nini? Usimuoe. Akutosheka. Siku ya tatu akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku tatu mfululizo. Yani amependa amemaliza. Kwa hiyo akiambiwa usioe haelewi. Na lau hapo ni baba kwa mtoto, ndio pale kuna kuja ugomvi. Bahati nzuri huyu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara tatu akarudi, ya Rasulullah, ninapata mwanamke. Mtume akamwambia tena usimuoe. Kisha ndio Mtume akatoa yale maneno yake, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, ama fa inni mukathirun bikumul umam, oweni wanawake ambao wanazaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kwa sababu siku ya kiyama mimi nataka nijifakhiri niwe na umma mwingi. Na hili pia linataka kufafanuliwa mara nyingine. Huu umma ambao Mtume atakajifakhiri nao ni umma upi? Je, ni kuzaa tu watoto hata kama ni wezi, hata kama ni watoto mateja waibia watu, ndio huu umma ambao Mtume atajifakhiri nao? Pia haya atakayeelezewe katika kipindi chingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka kwamba tunapooa tuwe tuna lengo la kwamba tuzae, kukithirisha umma wake yeye Mtume. Na ndio imepokewa kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na maneno akisema, Sayyidina Umar alikuwa akisema, inni la ukrihu nafsi ala aljimaa, mimi wakati mwingine najilazimisha kumwingilia mke wangu, kai takhruja minni nasamatun tusabbihu Allah ta'ala, ili nipate kizazi kitakachomsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar asema, yani wakati mwingine huwa nafanya ama nakutana na mke wangu, lakini lengo sio kujifurahisha, lengo nataka nitekeleze maamrisho ya Mtume kuwa nipate kizazi kitakachokuja kumtakasa na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumalize jambo la mwisho kwa sababu wakati pia haunasi. Ndugu zangu, kila baba na kila mama, ama kwa lugha fupi kila mzazi hupenda aione familia yake imehifadhika na imestirika. Baba apenda aone watoto wake wa kiume wamestirika, wamepata nyumba zao za halali, na mabinti zake pia wamestirika, wamepata nyumba zao za halali. Lakini ghafla tutakuja tunashtuka wakati mwingine tunaona ile stara ambayo baba mwenyewe alikuwa ameikusudia, maskini ameikosa. Msichana ameshakwenda, ameyafanya aliyoyafanya, amejiharibia mwenyewe maisha yake. Mtoto wa kiume na yeye ametoka, amezurura alivyozurura, amejiharibia mwenyewe maisha yake. Kama ambavyo amejiharibia yake, na kule alikokwenda kuna maisha ya mtu pia amefanya nini? Ameharibu. Kwa hiyo yule mtoto wa kike, kama kuna mtoto wa kiume alikutana naye, yake ameharibika, na huyo mtoto wa kiume pia nayo yameharibika. Yule mtoto wa kiume kama alikuwa anatafuta mtoto wa kike kando huko, yake ameharibu, na yule mtoto wa kike pia ameharibu. Baba alikuwa amepanga, mtoto wangu nimsomeshe, nimuelimishe, nimpeleke macollege, afikie daraja fulani. Matumaini yote yanavunjika. Kwa hiyo kwa hakika tuko katika jamii ambayo ina vishawishi vingi sana na ina utata mwingi sana ndani yake. Tuko katika jamii ambayo maovu na machafu ya zinaa hayana uzito wowote. Inaonekana tu ni jambo la kawaida, mtu amefanya, ataleta istighfari, alafu baadaye limeisha, wala hana wasiwasi. Tuko katika jamii ambazo kumetokea vitu vingi. Leo hii tunatumia mitandao sisi. Kuna mambo tele yamezuka katika mitandao. Leo hii katika hii mitandao kumekuwa unaweza kutengeneza group ya uchafu. WhatsApp ziko grupu za uchafu, watu wanatumiana video ama message za sauti chafu chafu, tumiana message za simu za kawaida chafu chafu. Tuko katika wakati ambao una vishawishi vingi sana. Hivyo hata yule msichana wako ama binti nyumbani akishika ile simu namna hii, Huenda ikawa yuko katika chumba chake, lakini anaoyatizama katika simu mzazi mwenyewe hajawahi kuyaona wala hayajui, hajawahi hata kuyasikia. Anatafuta nafasi ya kuyafanya, ile nafasi haipati kwa sababu baba nyumbani ni mkali. Lakini siku kukitokea upwenyenye namna hii, sekunde 5 atazitumia. Ametoa wapi? Katika hiyo mitandao ambayo leo hii imeenea, atazitumia. Msichana tunamjua mtaani, kila wakati anajistiri, siku akipata nafasi kidogo ya kutoka, stara zote atazivua, kwa sababu kwenye mitandao anaona watu wanavoketi mauchi, anatamani kuketi namna ile, lakini au yuko katika mitaa ya Kiislamu, mitaa ambayo anajulikana mtaa mzima, familia yake ni nzuri, nitafanyaje hivyo? Na ndio maana utaona msichana mtaani hapa amejistiri, lakini ukimwona kwenye mitandao amevua stara zote. Utamwona msichana mtaani, mwanamke na adabu zake, humuoni ila na ninja kwa mfano, amevaa masoksi, lakini ukimwona kwenye mitandao amevaa nguo ambazo wewe utashangaa, huyu ndiye yule ninayemjua. Mitandao hii imetuletea mambo mabaya sana na imetuharibia. Sasa katika wakati kama huu ambao kumeenea machafu mpaka kwa watoto wadogo, mpaka kwa wanafunzi, wanafunzi si wa shule, wanafunzi si wa macollege, si wa mauniversity, unaona kwamba yale machafu yamekuwa ni ada kabisa, watoto wa maskuli, mpaka unastaajabu wewe, haya yanatoka wapi? Katika jamii kama hizi, ndugu zangu, sasa ndio ile dharura ya kuhimizana kuoa inaelekea kwamba ni lazima sasa kwamba tuhimizane tufanye nini? Tuoe. Siku moja kuna mzee wangu mmoja ananiambia kule Bamburi katika msikiti wetu Masjidul Abidin, anaambia mwanangu, ni mtu mzima yeye, Mungu amrehemu, yuko hai. Anaambia mwanangu, mimi nilipokuwa kijana mdogo, babu yangu alikuwa akinambia, wakati huo sasa, babu yangu alikuwa akinambia hivi, nyinyi mmekuja katika wakati mbaya nyinyi, amwambia yule, mmekuja wakati mbaya, mumekuja wakati ambao utakuja kushuhudia wewe wanawake wanatembea uchi. Asema wakati ule babu yangu akiniambia maneno hayo, ustadhi, yeye huniita mwalimu. Wakati ule babu yangu akiniambia maneno hayo mwalimu, ilikuwa nikiona kwamba hivi wanawake wanavyojistiri, namna tunavyoona stara, kweli watakuja kutembea uchi. Nikawa naona kama ambaye babu yangu hajui anachokisema. Asema lakini sijaondoka ulimwenguni, nayaona tena nayaona sana kwamba ni kweli wanawake wanatembea na kujistiri hawataki, wanatembea uchi uchi. La utachunguza hivi sasa ulimwenguni wanaume na wanawake wanaojistiri, wanaovaa nguo ambazo zimewastiri kina nani? Utapata kina nani wanaojistiri? Wanaume. Anambia na mimi nakwambia mwanangu, mwalimu, utakuja kuona wewe, utakuja kuona kipindi umekuja wakati mbaya sana, wakati wenu nyinyi. Yeye wakati wale ambao ni wakati mbaya. Anambia na nyinyi wakati huu mwalimu mkuja wakati mbaya sana. Kivipi mzee wangu? Asema mutakuja kuona nyinyi wakati wanaume hawataki kuoa na wanawake hawataki kuolewa. Mwanamume yuataka yale maisha ya upweke upweke, leo amchukue huyu amwache, kesho amchukue huyu amwache. Na mwanamke ataka maisha hayo, leo akae na mwanamume huyu, kesho kutwa akae na mwanamume huyu. Kuoa wanaume hawataki na kuolewa wanawake pia hawataki. Na wala hili haliko mbali tena. Hili si kwamba utakuja kuona, tayari tushaanza kufanya nini? Kuliona. Kwa hiyo katika wakati kama huu ulioharibika, ndugu zangu, ni dharura tuhimizane, ili ndiyo njia pekee ya kulinda jamii, ndiyo njia pekee ya kulinda familia, ndiyo njia pekee ya kuzifanya nyumba zetu zitulie, wakati tutakapowahimiza mabarobaro yetu kuoa. Mababa zamani ilikuwa mtoto wake wa kiume akianza kufanya kazi, mshahara yauchukua yeye, si ndio hivyo? Hauchukui kwamba ataka kumdhulumu, hapana. Atamdhulumu vipi mzazi mtoto wake? Lakini ule mshahara akipokea tu ni lazima uulete. Kisha kama mshahara ni 10,000, mishahara ya zamani 5,000, atachukua, atamwambia hizi mbili tumia, alafu hizi 8 na kuwekea. Si wala nyumbani, si bado walala wapi? Nyumbani, anayekulisha ni mimi, 8 na kuwekea.
Anamhifadhia zile mali. Baada ya mwaka, baada ya mwaka na nusu, amwambia haya, kuna nyumba tumekupendea, tunataka twende tukakuozeshe katika hiyo nyumba. Ameandaliwa kila kitu. Sisi wakati wetu wa leo ni ule mtoto mwenyewe wa kiume ajifanyie yeye. Sasa anaposhika ule mshahara mkononi namna hii, ana mambo 200 anamsubiri. Kwanza kuna Mmeru yamngoja. Kwanza Mmeru yanisubiri. Pili, nasubiriwa mimi na mapeni lazima niweke ya kuweka macredit katika masimu na kuingia katika mitandao. Hii ni pesa kando katika budget lazima niiweke. Mtandao umekuwa ni mke kamili, kila siku lazima umlishe, sio? Kisha baada ya hapo na lazima mimi nina outing, nataka kutembea, na huu ulimwengu sio kutembea kwa maguu, nionekane kwenye gari nimekodisha, nionekane niko juu juu. Na mimi akipokea mshahara leo tarehe 1, ikifika tarehe 15 hana kitu. Ataoa lini kijana huyo? Tuko katika ulimwengu tuwaruhusu vijana wetu, tuwaruhusu watoto wetu waishi peke yao na hawajaoa. Ashamaliza masomo huyu, ashakuwa anaweza kutafuta nyumba kando, kutafuta rumu yake akae peke yake. Yukaa vipi peke yake huyo? Yuakaaje na yuala yuashiba? Na Mwenyezi Mungu ametumba na matamanio. Twaruhusu mabinti waanza maisha ya peke yao. Mara tunakuja kupata habari ambazo hazifurahishi. Tuwachukua watoto tuwapeleka ma boarding schools, lakini tukifika nao kule shule za mbali, mimi sitaki mtoto wangu asome boarding kwa sababu chakula cha boarding sikitaki. Nataka asome nje mwenyewe, ale anachokitaka, na mimi nitamsimamia, mimi mzazi wake na uwezo. Kwa hiyo tunawatafutia rooms huko, si ndio? Msichana wa kike yosoma peke yake mbali na familia yake, na mwenyewe kuna kijirumu amepangisha akaa peke yake. Akaa vipi peke yake? Akaaje peke yake? Ndio pale kunatokea uharibifu, kunatokea fitna nyingi, kunatokea mambo ambayo bado yanakuja katika vichwa vyetu, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza si kwa ujanja wetu, bali ni kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrani za dhati zarudi kwa wazee wetu Maalim Harun pamoja na wazee wangu mlioko mbele yangu, pamoja na usimamizi kamili unaopangilia darsa hizi. Kwa hakika ni jambo zuri hili ambalo laendelea, na ujira wake tutakwenda kuupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.